Kwa muda mrefu watu wanaonufaika na mpango wa Linda Jamii wamekuwa wakipokea fedha zao kuchelewa. Hilo sasa litabadilika baada ya rais kuahidi kuwa watapata fedha zao hata kabla ya watumishi wa umma kulipwa.
From June 1, before salaries of public servants is paid, cash transfer for the vulnerable will be paid.
Akizungumza katika kongamano la ulinzi wa jamii, Rais Ruto amebaini kuwa Wakenya wengi wanaishi maisha ya uchochole.
26% of Kenyan children are under the age of 5 are stunted. Undernutrition is depriving them of normal growth, development, and is robbing them of their full potential.
Na hivyo rais amehimiza wananchi wakumbatie tabia ya kuweka akiba hata wale wanaopata mishahara ili kupiga vita umaskini wa uzeeni.
Savings is not a tax. Savings is not a burden. It is your money that you have set aside for that day when you need it.
Naye waziri wa leba Florence Bore alibaini kuwa idadi ya Wakenya wanaohitaji ulinzi wa jamii ni takriban milioni 20.
We continue to appeal for your support to ensure enhanced coverage to the unreached, sizable number of the poor and vulnerable populations in the country.
It will help us meet several of the targets, including goal number 1, no poverty, goal number 2, zero hunger, and goal number 10, reducing inequalities.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli naye amepongeza kuanzishwa kwa hazina ya Hustler.
Your Hustlers Fund must be supported, because if it succeeds, this will be a study case for so many countries where the lowly placed people can just pick up a telephone and get a loan.
Robbie Omondi, K24.